Well, nimefikiria niweze kusaidia wa outgoing president Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu tunahitaji sasa tujaribu sisi wote kumsaidia, kwa sababu ile njia anaelekea ninaona ni njia ya shida. Tumevumilia, amepiga deputy president kwa njia zote ile angeweza, amepiga kabisa na ameshindwa. Na baada ya kushindwa, Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa rais wa nchi hii kwa miaka 10, na ninashangaa kama anajua kuna katiba ya nchi hii na kuna sheria, anahitaji kuipea heshima. Inaturudisha nyuma kuanza kuona ni nani huyu tulikuwa tumechagua, kwa sababu maswali itakuja mingi, kwa sababu kama hata heshimu Supreme Court haiheshimu. Tumeona all throughout alikuwa amekataana na mambo ya court orders na mambo hayo yote. Sasa uchaguzi umefanywa, imeisha. Wananchi wale wameorodheshwa kwa katiba, hawa Wanjiku ndio wa kuamua, na nchi ni ya Wanjiku kwa sababu ndio wenye kuchaguana, walichaguana na wakaamua ni Samoei Arap Ruto atakuwa rais wao. Na ningekumbusha Uhuru Muigai Kenyatta, pengine kama hajui katiba na hafuati katiba, aende pia kwa Biblia akumbuke wakati ya kusulubishwa kwa Yesu. Alisemekana Yesu hana hatia kulingana na yule alikalia kiti ya kumhukumu, lakini akasema mkamchukue mfanye vile mnataka naye kwa sheria zenyu. What am I trying to say? I'm trying to say, ukienda kwa Biblia pia the priority it is Wanjiku. Yesu hakusulubiwa na sheria, Yesu alisulubiwa na wananchi, kwa sababu power lies with the people. Umeng'eng'ana na Azimio, umeng'eng'ana kusumbua sisi, umeng'eng'ana kusumbua deputy president wako ambaye amekuwa chini yako throughout akikusaidia, umempiga, umemnyang'anya mali yake, umetuangaisha sisi wote, mpaka mimi umeniangaisha, mpaka unakuja na madaraka yako yote kwa mlango kwangu, kunipigia kwangu kwa mlango. Lakini kama usomi Biblia, basi heshimu constitution ya Kenya. Sasa unaanza kupigana na majaji how? Na wewe mwenyewe wakiwekwa ulikuweko, na hawa ndio walichaguliwa kulingana na sheria. Sasa umeanza shida tena. Na what I want to tell you today is very clear. Umesumbua sisi, umepelekana na sisi, umepiga deputy president ambaye amechaguliwa sasa. He is the president of the Republic of Kenya. Neither upende usipende. That is the law and that's the decision ya Wanjiku na Supreme Court. Sasa nimeona bado huko na uchungu hiyo ya kusema you are handing over, lakini hauta recognize the president elect. My friend, there must be something wrong with you. There must be something wrong with you and a serious thing with you. Kwa sababu sioni wewe ndio ulikuwa ukiongoza Kenya, mimi nakuona ukiwa sasa mtu tofauti. Maybe institution ndio ilishikilia wewe. Maybe you are not there. The institution ndio ilishikilia wewe. Lakini mshangao yangu pia bado unasukuma Raila Odinga wakiwa na Gideon. Immediately baada ya matangazo haya umewapeleka hao kwa pombe. Umelesha Raila Odinga mpaka akaanguka, majeraha yanajaa kwa uso. Gideon umesukuma yeye kwa vodka, wamekunywa, umepewa vodka na pombe ingine yako sijui gani unapeaga hawa, amevunjika mkono. Why do you want to finish the opposition? Hata kama tulishinda, UDA ilishinda, Ruto alishinda, we still need opposition and sober opposition. Sasa wewe unamaliza Gideon kwa vodka, unaangusha Raila kwa kupea pombe kali na ni mzee, eh? Sasa umeshindwa na Ruto, sasa unaenda kumaliza opposition. Please leave Raila Odinga alone. Raila Odinga, he is leader of opposition.
Na anafanyaga kazi yake to the letter ya opposition, na tumemzoea hata akipiga kelele we understand him. Sasa umeanza kuumiza yeye, unataka kumaliza serikali, unataka kumaliza upinzani. What do you want in this country? Unataka kufanya nini kwa nchi? Hata sheria hujui. Juzi hiyo watu wa Azimio unachukua hao yote walikuwa wanataka kupeleka State House, ati mkazungumza mambo ya speakers vile watachaguliwa. My friend, hujue kuko sheria, you are blocked. Jeshi ilisema huwezi ingia huko tena, you are blocked. Wanasafisha na kuangalia kama kuna vitu mbaya umeacha huko, labda hiyo miti iliharibu yeye ya uganga na wengine umeacha huko, umeacha State House. Lazima iangaliwe mzuri. Hey, jeshi yetu tunawashukuru, we salute you jeshi, muangalie kabisa isikuwe imewachwa uganga huko ndani. Hey, msaidie sisi. Hey. Labda kuna dawa zimewachwa planted huko iharibu kijana wetu, rais wetu. Muchunguze kabisa na muweke machinery huko kabisa na muweke umbwa sniffer dog. Please weka sniffer dog everywhere in the corner, mpaka kwa inches za kufuli za mlango. Please sniffer dog. Oh, iwekeni State House. Hii mtu ako na ubaya mingi sana tunaona. Hakuna kitu bado wako na vita. Lakini ya mwisho ningesema hivi. Uhuru Kenyatta tulikuheshimu kama rais wetu kwa miaka 10 na tukachagua. Let me tell you this clearly. Imeonekana openly. Bado hata hii serikali imechaguliwa na wananchi kwa njia ya kidemokrasia, ikaenda Supreme Court, ikatangazwa kwa njia ya haki. Bado inaonekana wewe utaisumbua. That is the signal. Utasumbua hii serikali and you are not accepting. Let me tell you, hatari kubwa ile itakuwa na wewe na wananchi Wanjiku waliochagua Ruto. Utapambana na hawa ni ukijaribu kupigana na serikali through incitement of Azimio, waendelee kusumbua serikali ya Samoei Arap Ruto, rais mteule ule amechaguliwa. Ukijaribu hiyo, then we cannot stay again with problem for another 10 years or 5 years ya maisha yako yote ukisumbua Ruto, ukisumbua mwananchi. Now it's not about Ruto. It is not about Ruto. No. It's not about Ruto ule amechaguliwa. Now it's about Kenyans. And Kenyans will deal with you now. Ukijaribu kuleta hiyo maneno nataka kulete. Wewe hukusumbuliwa serikali yako, baba yako hakusumbuliwa serikali yake. Why do you want now to start disturbing Ruto? Na kama tunaona hii serikali unataka kuisumbua wewe, let me tell you, hatuna nguvu ya kupigana na wewe na pesa ya kutosha. Tutapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu na tutaambia Mungu atusaidie. And God can react in any way. Huwezi kuwa unagongesha Raila Odinga kwa pombe, unagongesha Gideon kwa pombe, na wewe pia ukose kugongeshwa kwa pombe hiyo naendelea kunywa. Don't go in that direction, I beg you. And I'm begging and I'm begging Kenyans, tafadhali muombee Uhuru Muigai Kenyatta. There is a problem. And I tweeted again, I told the family, please the family, can you take your son in the hospital? Kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kupeleka hospitali. And I'm sure if he is taken the best hospital, nyinyi familia, you'll be charged kwa kukaa na mgonjwa bila kupeleka hospitali. And I'm telling you, don't joke. It can be ruled that by the doctor. For how long have you stayed with this patient? For how long do you not know that he is sick? You have let him mess the country. You can be prosecuted, the family, kwa kukosa kupeleka mtoto hospitali. Kwa sababu sisi tunampenda sana, lakini hatuna nguvu ya kupeleka hospitali. Please, can you take care? Mjue mtafanya namna gani. Talk with Uhuru. Na wachungaji wote wale wameombea serikali hii ya Ruto, pia mpige magoti muombee Uhuru wetu. Bado ni mtoto wetu, tunampenda, ameongoza. Na hatusemi hakuna mambo amefanya mzuri, amefanya mambo mazuri mengi, lakini the worst things he is doing ni kupigana na serikali. Hakuna mtu Moi hakupigana na serikali ilipochukua na Kibaki, alipumzika. Na alipoona mambo imeharibika, wale walikuwa KANU walikuwa nafikirika ati Moi atafanya miujiza. Alienda Amerika, Kwa ujeuri na kwa wisdom. Kibaki akiwa hospitali London, Moi akapitia huko London na akabariki Kibaki na akamwambia kuja uchukue serikali. Hata kama uchaguzi hujafika, alisikia the mood of the people and the voice of God. Moi akapitia huko. Hapa tukibakia watu ya KANU tunasema Moi anakuja na miujiza. Hakuna, akakuja akaambia sisi poeni, serikali ni ya Kibaki. Even you must agree to accept. Ruto umemsumbua na machinery yote, deep state system, nini yote umemhangaisha, umemnyang'anya vitu yake yote, mali yake yote, lakini Mungu amemsaidia na amemteua. Don't fight with God, because now when you fight with the president elect William Ruto, you are fighting with God, and which is not good at all. So we beg you, please stop it. Stop it. Na umezeeka pia. Hiyo mambo unaenda huko Masai Road kila pahali, hiyo vitu mnatumia. Wacheni kutumia hiyo vitu. Usifundishe watu kutumia hiyo vitu, ni mbaya, si mzuri. It's not good. Nitaweza kumbuka nikuimbia kawimbo ya Kikuyu nasema ati baada ya miti kukatwa githukene githunduku. It means baada ya kukata miti imegerminate again that tree. Umekata Ruto, amegerminate again. Fresh growing now. Wachana na deputy president afanye kazi yake. Wananchi wameamua ndiye anataka. Na mimi nitakuwa moja, nitakuombea. And I'm begging you so much. Can you give me opportunity? Maybe I talk with you, I assess you. So I can assess you and see the direction to take. Is it the hospital? Is it mentally? Ama kuna kitu ingine inaendelea? If I have that opportunity, I will try to help you as my brother. And I love you so much. Hii mambo mimi nasemaga kwa kitu kingine, nasemaga kwa kupenda wewe, si kwa kuchukia wewe. And if you heard from word go, Facebook zangu tangu uliita sisi washenzi, you'll be able to know mimi nakupenda. Kwa sababu I've been advising you all throughout, advising, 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 umekataa kusikia. Please, dakika ya mwisho sikiza mimi. Relax. Umeongoza nchi yetu, tunafurahi kwa miradi ambayo umefanya. Just relax, na uende nyumbani upumzike. Tembea nchi yote. When you are behaving that way, now kukosa kuheshimu Samuel Arap Ruto elect president internationally. Internationally, let me tell you, they will see you as a different person. Ungeweka dignity yako ya kuwa that you can be walking all over the world kwa heshima ya kukubali demokrasia na kuacha siasa na kuanza kuwa international. For now, hey, nobody can agree even to employ you. Kama kupewa kazi na UN ama wapi? Oh, no, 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 no. They cannot give you a job. Huwezi kupewa kazi kwa sababu utaenda tu huko kuwa upinzani kuliko kusaidia nation, nchi ya yote, dunia nzima. Wewe utaenda huko, you cannot be employed anywhere. Kazi yako imeisha. Now you cannot be given opportunity anywhere kwa sababu ya behavior yako, na ungepewa heshima kubwa. 45 head of states are coming kusherekea President elect Ruto. Sasa wewe, hata mimi nashangaa, ujue, that's what I'm saying, there's a problem. Maybe you might be sick because now when you announce that nitacheka nikipeana uongozi, lakini president wangu Raila Odinga, what do you mean with that? Explanation ya hiyo ni kusema nini? Iko short wire somewhere. Iko wire moja imetupa network. Uhuru, please, rudisha urafiki yako na Ruto, mheshimu, mpee baraka zako, aendelee na kazi yake. Na alisema hata kama hutamsaidia hataki vita na wewe. And I want to promise you, our deputy president, he has no grudge with anybody. And he will not be with grudge with you at all. That's what I can tell you. Hatakuwa na revenge because he is a Christian. Na tunasema wote mpaka Rigathi Gachagua, hata yeye, he is also a Christian ya PCEA. They will not revenge. So take care of you. Na ninauliza elect President William Samoei Ruto, mkiwa na Rigathi Gachagua, Kama kuna njia mtaweza kusaidia rais wetu on a medical ground, mumsaidie tafadhali. Please, we beg you. Saidieni yeye. There is a problem. God bless Kenya.